Hivi karibuni baadhi ya waamini wa Jimbo Katoliki la Iringa walisimamishwa kupokea Ekaristi Takatifu, na hii ni kufuatia tukio lao la kushiriki mkutano wa mtumishi aliyetajwa kwa jina la Boniface Mwamposa. Zuio hilo la kuwasimamisha waumini wao lilifanyika kufuatia barua ya mapadre watano wa parokia za manispaa ya Iringa, na baadaye barua hiyo kutiliwa mkazo na waraka uliotolewa na Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa peke yake ambaye ni askofu wa jimbo hilo la Iringa. Sababu hii ambayo ilipelekea waamini hao wa Jimbo Katoliki la Iringa kusimamishwa kupokea Ekaristi Takatifu ni moja kati ya sababu ambayo inaonekana inaendelea kukithiri ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo Askofu Stefano MUSOMBA, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, anakiri kuwepo kwa waamini wengi ambao bado hawajajitambua na hawana msimamo wa kile wanachokiamini, na hapa anakemea vikali.
Maelekezo yale, kumbukeni saa hizi tunalo wimbi kubwa la waumini wetu kutojielewa. Ndio maana tunasisitiza sana malezi ya watoto hawa. Kwa sababu kama muumini baba na mama hawajielewi, watoto vile vile hawatajielewa na imani hawataifahamu, na matokeo yake watakuwa na kutangatanga huku na huku. Kama tunavyofahamu katika ulimwengu wa leo, imani ni siasa, kampeni kabisa. Na kampeni hii inafanya wengine wafilisike kwa sababu ya ahadi hewa. Wao, kama unaumwa ni mguu unauma hauponi, sasa njoo kwangu, njoo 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 njoo, utalipa kila kitu, utauza hata nyumba yako, utauza mashamba yako yote, lakini mguu uko pale pale na utaenda kaburini. Badala ya kwenda kwa wataalamu, kwenda huko na huko na kumuomba Mungu wako pale ulipo, wewe unaanza kutangatanga huko na huku. Hiki kinawachukua na kinawaumiza waumini wetu wengi. Na nawaomba kwenye jumuiya zenu, mkagundua kuna jamaa mmoja ni maarufu wa kusali sehemu fulani, au baadaye anakuja, msimwache hivi hivi, msaidieni. Na kama kumsaidia huko, ikiwezekana aje hapa mbele akiri imani yake kama ameamua kurudi kanisa Katoliki, kwa sababu aeleweke. Tukumbuke kwamba unapoanza kukata roho, wanaopata shida ni ndugu, na ndugu hawa watafanya mpaka waende wanataka atoe rushwa parokiani ili huyu aongozewe misa takatifu, lakini akupenda ni kwa sababu mtu huyo hana utambulisho. Na kwa sababu ndio maana tunasisitiza turudi kwenye njia yetu, tuwe ni watu wa kusoma maandiko matakatifu, watu wa kusoma makala ya kanisa, watu wa kufuatilia mafundisho ya kanisa, kusoma katekismi ya kanisa Katoliki, kusoma hati za Mtaguso wa Pili wa Vatikano, siku hizi ziko kwenye Kiswahili. Tunaelekezwa nini kuhusu neno la Mungu? Tunaelekezwa nini kuhusu mahusiano ya kanisa na ulimwengu na jamii? Kanisa linafundisha nini? Tunaelekezwa nini liturujia? Tunaelekezwa nini juu ya mahusiano yetu na madhehebu mbalimbali ya Kikristo? Tunafundishwa nini na mama kanisa juu ya mahusiano yetu na dini ambazo si za Kikristo? Kila kitu kiko pale. Someni hiyo, jivunie ile Ukatoliki wenu, jivunie. Na mnapojivunia utaona kwamba Mungu yuko nawe, lakini sio kuhangaika kwenda huko na huku. Hakuna kitu cha wanasema kwamba njia ya mkato. Lazima umuombe Mungu, na unapomuomba Mungu udumu katika sala na uwe mvumilivu na mwenye subira, na Mungu anakujibu kwa namna mbalimbali, kupitia jirani zako, kupitia watoto wako na wewe mwenyewe katika matukio yako ya maisha. Kwa hiyo jitahidi kwa hilo na wasaidieni na wengine. Kuna watu walipoteza maisha pale Moshi, watu kama 20 na hivi, na wengine ni Wakatoliki. Mlikuwa mnaenda wapi? Tunataka tukanyage mafuta. Matokeo yake wanakanyaga watu, baada ya kukanyaga hayo waliopenda kule, matokeo yake wanakufa.
Kuna wengine saa hizi wanabatizwa kwa moto. Yaani mtu anaruka kwenye moto. Yaani ni mchezo huo wa kuigiza huo. Eti ndiye amebatizwa, mtaungua. Mtaambiwa saa hizi mruke sarakasi, mtavunja viuno na migongo yenu kwa ajili ya kusema kwamba eti wameambiwa kuna upako. Kuna wengine wanasema kuna leso za upako zina picha za watu. Kwa sababu ya picha ile ni leso ya upako kweli. Na kuna nguo za upako. Kuna nguo za upako hizo. Jamani, nguo za upako hizo mnazoenda kununua hizo hazionekani, lakini wewe unaziona. Tunadanganyika sana. Mpaka wakati fulani jamaa anasema kwamba kweli hata Mzaburi alipokuwa anasema watu wangu wamekosa maarifa, Mungu akasema watu wangu wamekosa maarifa, na ndio maana wanaangamia. Kweli saa hizi tunaangamia, na ndio maana tunasisitiza sana imani yetu Katoliki, na watu wajisikie nyumbani, wamuombe Mungu kwao na wajifunze ya kwao na mila yao, watafanikiwa katika yote. Niwatakie yote mema. Mungu awabariki sana. Hongera wanakwaya kwa kuimba.
Askofu MUSOMBA anasisitiza kuwa endapo muumini yoyote atapotea njia na kurudi tena, yafaa apokelewe na kisha kupokelewa akiri imani yake tena kama Mkristo Mkatoliki, na akisha kiri imani yake basi aweze kujumuika na kundi ambalo linaendelea kuishi katika imani moja ya Kanisa Katoliki la Mitume. Na nikukumbusha kwamba hata kule Jimbo Katoliki la Iringa, miongoni mwa njia pekee ambazo zilitajwa kupitia waraka wa Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa wa kuweza kurudi katika kundi la Wakristo wa Katoliki ni kufanya sakramenti ya kitubio, na mara baada ya hapo ufanye toba, na mara baada ya kufanya toba ndipo uweze kukiri imani yako na kuweza kurejea tena. Ni wito kwa waamini wa Kanisa Katoliki kuendelea kuishi na kuitetea imani ya Kanisa Katoliki, kwani mengi yote ambayo wanayakimbilia katika makanisa mengine yanapatikana pia ndani ya Kanisa Katoliki. Mimi naitwa Isaac Mziwanda, usisahau kusubscribe channel yetu ya Breez Online TV, lakini pia tuandikie maoni yako katika comment box, tutapata kuyasoma. Asante na kwaheri kwa sasa.
AMECEA ni nini?
AMECEA ni shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati.
AMECEA inafanya mkutano mkuu wa 20 unaofanyika nchini Tanzania kuanzia Julai tarehe 8 hadi tarehe 18, 2022.
Mkutano huu unaongozwa na kauli mbiu ekolojia ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja katika kuishi, Laudato Si.
Waumini tushiriki kikamilifu kuungana na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia yetu ambayo ni nyumba yetu sote.
Nikukumbushe, AMECEA ilianzishwa mwaka 1961 na inaundwa na nchi ya Ethiopia,
Eritrea, Kenya,
Malawi, Tanzania na Zambia,
Sudani na Uganda, ambapo Somalia na Djibouti ni waalikwa. Ni wito wa mababa askofu wote Tanzania pamoja na nchi ambazo zinaunda shirikisho la AMECEA kujumuika pamoja katika kuwezesha mkutano huu uweze kufanyika.
Ikiwa ni ndugu, jamaa au rafiki, unaalikwa na maaskofu wa Katoliki Tanzania kuwezesha mkutano huu.
Ni hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Watanzania wana upendo, Watanzania tuonyeshe ukarimu kwa maaskofu wengine wote ambao watakaofika katika mkutano huu. Nikukumbushe, zaidi ya watu 400 watashiriki katika mkutano huu. Tunauombea na tuzidi kuombeana ili mkutano huu ufanyike kwa amani na usalama.